Kuanzia mashindano ya AFCON yalivyofanyika pale, baada ya hapo utaona kuna timu zile za vijana zilienda Algeria. Angalia Eto'o alivyokuwa anaipambania timu yao, yani ndio iwe favorite kwenda kuchukua. Yani Eto'o kuna namna ambavyo anataka kwamba mafanikio mengi ya Kameruni yaletwe na wazawa. Sasa yeye anaangalia ni watu gani ambao wanatakiwa waende kuipa timu mafanikio pasipo kuangalia uwezo wao. Kama kitu kingine nitakuwa nakumbuka, nitakuwa siko vizuri, ni namna pia kocha yule ambaye alikuwa anaifundisha timu ya taifa ya Kameruni alivyoondoka na huyu hapa kocha kwenda kuwekwa. Kama utakumbuka, serikali ilitaka kuingilia kati kwamba bwana, hapana, huyu kocha sisi ndio tuliomwajiri na sisi ndio tuliomleta na tukawa tunamlipa. Amefanya kazi vizuri na ameiwezesha timu imeshika nafasi ya tatu kwenye michuano ya AFCON ya 2021 ambayo ilifanyika nyumbani na tukashuhudia mfungaji bora akiwa ni Mkameruni, unamsemea Vincent Aboubakar, na watu wengi walikuwa wanampenda, lakini kocha tazama, rais wa Kameruni wa shirikisho la soka la Kameruni Samuel Eto'o akasema hapana bwana, mimi ndio kiongozi wa shirikisho la soka la Kameruni, naona kwa huyu kocha asante, tuseme asante, namweka huyu hapa.
Abubakar.
Kamweka mwana maji anampalia sasa, yani anamzidi.
Sema kuna namna tunapaswa pia kutizama ni kwa namna gani wachezaji wa zamani wanapogeukia kwenye upande wa pili wa ukocha wanakuwa na mafanikio ya namna gani.
Unajua kwenye swala la kucheza mpira ni jingine, swala la kukliki kwenye ukocha liko ni jingine, kwa sababu tumeona wachezaji wengi ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa.
Yeah, ni tofauti kabisa.
Swala linapokuja la ukocha, huwezi ukawa ulichokuwa unakifanya uwanjani ndo uje nacho kwenye ukocha.
Mm.
Tumeona kina Vincent Kompany pale Uingereza, licha kwamba alifanya vizuri na Burnley kule Championship akiongoza msimamo na akafuzu mapema kabla ya mechi zenyewe kuisha, lakini angalia hiki ambacho anakutana nacho kwenye ligi kuu, na tumeona wengi akina Rooney wana struggle sana kwenye eneo la ukocha.
Mm.
Kuna wakati hata kocha wa Barcelona sasa hivi anakutana na wakati mgumu sana.
Mm, Xavi.
Kwa hiyo issue ya kucheza vizuri uwanjani na kuja kwenye eneo la ukocha ni mambo mawili tofauti.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unahitaji kuweza kutulia, usianze kuitumia ile mifumo ama ya ushikaji kwamba mimi wakati huu nimeteuliwa labda na mfano huyu kocha wa Kameruni Rigobert Song ameteuliwa na Samuel Eto'o.
Tofauti. Wa Cameroon.
Kuna vitu ambavyo vinazungumzwa vingi sana, hususan hata selection ya wachezaji.
Sawa.
Kuna wakati unakuta kuna wachezaji fulani haendani nao, lakini unakuta hao wachezaji ni vipenzi sana vya watu wa Kameruni, na Wakameruni wengi sasa hivi wamegawanyika. Kuna watu ambao hawamkubali kwanza Rigobert Song na hawaukubali uongozi wenyewe chini ya rais wa chama cha soka cha Kameruni Bwana Samuel Eto'o. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinawakumba. Kwa hiyo ishi ya makocha yani kusema mchezaji wa zamani alipata mafanikio makubwa sana kwenye ngazi ya vilabu na kuja kuanza kwenye hili jukumu la ukocha, utegemee vitu viwili.
Mm.
Either unaweza ukafanya vizuri lakini wengi wamekuwa hawafanyi vizuri sana. Yaani huo ndio uhalisia.
Na kingine nilichosema ushikaji bwana ni katika swala hata selection ya wachezaji.
Mhm.
Unajua kuna kipindi kijana wa Samuel Eto'o aliteuliwa kwenye zile timu za taifa za vijana, lakini uwezo wake ukiangalia ilikuwa mwana sana. Kibe tunampata ule alikuwa mweupe sana.
Kwamba alikuwa mweupe.
After alikuwa kwenye timu ya taifa ya vijana ya Kameruni under 17 nakumbuka. Na kingine angalia Mbappe alivyokataliwa kutoka kwenda kwenye timu ya taifa mpaka baba yake akamchukua akampeleka Monaco.
Pale Kameruni.
Kwenye akademi ya Monaco akamkubali. Kweli Mbappe huyu ambaye tunamshuhudia sasa ndio timu ya taifa ya Kameruni walimkataa? Yaani tunataka tujiulize tu hapo. Kwa hiyo kuna namna pia hata selection za wachezaji. Tunakumbuka Eric Choupo-Moting, mchezaji ambaye anacheza sasa hivi ndani ya klabu ya Bayern Munich akiwa anachezea PSG. Utakumbuka namna gani ambavyo yani kuanzia rais mwenyewe wa shirikisho la soka la Kameruni Samuel Eto'o, tunafahamu yule ni mshikaji wake, alikuwa anampambania apate namba timu ya taifa. Kocha akasema hapana, mimi huyu naona ni mchezaji wa kawaida. Kingine nizamu, mimi naona mchezaji ambaye